Wakati wa mapinduzi ya siasa za Afrika Mashariki, wananchi, watoto wanataka uadilifu, wanataka wapatiwe ajira, wanataka viwanda, sio viwanda ya kuajiri watu fulani. Sasa Ruto amechukua Safaricom akauza, badala kuuza hisa moja shilingi 70 anauza 34. Na hiyo unauliza ingine anaweka change ama anafanya nini? Wangapi wanasema Safaricom haitauzwa tukiwa hai? Hawakufanya ile inaitwa public participation. Kwa hivyo hii maneno ya kuuza pipeline tulimkomesha akiuza uwanja wa ndege. Si nyinyi watu wa Ruai, ndege zinapitia hapa zikienda Dubai, zinapitia hapa, sio? Imagine alikuwa anataka kuuza uwanja wa ndege. Mimi nikasema huyu jamaa kweli amepata umaarufu. Alikuwa akisema anauza kuku, alikuwa akiuza kuku. Sasa alitoka kuuza kuku mpaka anaenda kuuza uwanja wa ndege. Jameni, hatutakubali mambo kama hayo. Kwa hivyo nyinyi mko gangari, mko imara, vijana hoye, kina mama hai, mko tayari? Kwa hivyo sisi hatutarudi nyuma, tutakaa pamoja nanyi mahali mwananchi yuko. Hapo utaona Riggy G, utaona Kalonzo, si namna hiyo? Na zote katika United Opposition tuko kitu kimoja, tuko kitu kimoja. Leo tumeenda tu kanisa hapa Kasarani, tukaona lazima tuje tuwasalimie hapa, hata kama sio usiku, tungeelekea upande ule mwingine wa Joska na kule kwingine na Kangundo na Tala. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja nanyi, asanteni.
Tuko na Mheshimiwa James Gakuya ambaye anapigania kiti cha gavana hapa Nairobi. Mheshimiwa Gakuya.
Ruai harambee! Harambee! Ruai harambee! DCP na Wiper harambee! Muungano wa upinzani